Asilimia 90 ya wananchi wa mkoa wa Geita wanatumia nishati ya kuni na mkaa na mabaki ya mazao kupikia. Nishati ile inatoa moshi wenye sumu. Ule moshi tunaoutumia kupikia una kemikali 200, na katika zile kemikali 200 zaidi ya nusu ni kemikali zenye sumu. Kwa wakina mama wa Tanzania na wakina mama wa mkoa wa Geita, kila wanapoenda kupika, moshi unapotoka wanameza sumu. Ndio maana katika maeneo ya vijijini ukienda kwenye jiko pale pale juu tunaweka mazao ili kuyatunza yasichukuliwe na wadudu. Kwa nini tunafanya vile? Kwa sababu ule moshi ule ni sumu inayoua wadudu, lakini moshi ule ule unaingia kwenye mapafu ya kina mama wanaopika na watoto wanaokaa pembeni yao. Kwa mwaka, Mheshimiwa Rais, kwa takwimu za Wizara ya Afya, wanakufa Watanzania 33,000 kutokana na kupikia katika mazingira ya moshi wenye sumu. Ni vifo vingi. Hili ni janga linaloua Watanzania na kina mama taratibu. Kwa Mheshimiwa Rais, sisi Wizara ya Nishati tumeanza sasa jambo hili kuliingilia kati kwa ukubwa unaostahili, na mkoa wa Geita utakuwa ni moja ya mikoa ambayo tutaipa kipaumbele katika kuanza safari sisi na wenzetu serikalini kuondokana na matumizi ya kuni na mkaa yanayoua kina mama na watoto wa nchi hii. Ni jambo kubwa, lakini kwa sapoti yako Mheshimiwa Rais tunaamini kabisa tutafika, na tunashukuru kwamba umekubali kushiriki nasi katika mjadala wa kitaifa utakaoanza tarehe 1 pale Dar es Salaam, utakaotuwezesha kuondoka katika safari ya matumizi ya kuni na mkaa. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa heshima hii ulionipa ya kuzungumza hapa siku ya leo, na napenda niwasalimu wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi kutoka mkoa wa Geita kwa umahususi kabisa, na baada ya miezi michache ijayo nitawakumbusha kwa nini niliwasalimu mbele ya mwenyekiti wetu pale ambapo nitakuja kuwadai na mimi fadhila ya kuwataja mbele ya mheshimiwa mwenyekiti wa chama chetu. Geita oye! Asanteni sana.
Hey, jamani, pigie makofi mengi sana Mheshimiwa Waziri, ameua ndege wawili kwa jiwe moja. Mheshimiwa Waziri, kama utakumbuka leo Mheshimiwa Rais